Yes, once again tena ni wasaa mwingine tunakutana kupitia Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Lakini ni kuombe tu kama ndo mara ya kwanza unapata airtime kabisa ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia usiishie hapo, turn on notification. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Bwana, kuna moja kati ya issue ambayo nimeikuta kupitia kwenye mtandao wa kijamii, tena moja kati ya issue moja nzuri sana, nikaona lazima nikushirikishe, na ni kuhusiana na msemaji wa Simba Haji Manara. Bwana, tunafahamu kwamba Haji Manara ametoka, hayupo hapa nchini Tanzania, hata kwenye game ile ya Simba na Yanga hakuwepo. Lakini katika vitu ambavyo amevifanya Haji kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ni vitu vya ajabu kidogo, lakini kama kawaida yake tunavyomfahamu Haji ni mtu wa kutamba, ni hatari sana. All the way kutoka pale Paris, lakini pia pale Ufaransa. Haji Manara ni moja kati ya nchi ambazo ameweza kuzitembelea. Sasa wakati akiwa Ufaransa, kuna picha ambazo amezipiga, yuko na bibie mmoja mkali sana, yani mtoto mmoja wa Kifaransa mzuri sana. Na kama ilivyo kwa Haji Manara, akasema lazima aachie kitu ili kuwaonyesha watu kwamba naye anakula good time. Bata la Haji Manara ni hatari sana. Basi baada ya kuiona nikasema hebu nikusogezee. Kiukweli caption ambayo ameachia aise ni ya Kifaransa na ni ngumu kidogo, nimeshindwa kuisoma. Lakini sasa mmoja kati ya mahasimu wake wakubwa, nikimzungumzia Steve Nyerere, ameweza kucomment kupitia picha hiyo na kuonyesha ni jinsi gani kwamba wanautani kupindukia. Bwana nimecheka sana. Basi baada ya kuachia picha ambayo inaonekana hapo juu kama inavyopita hivyo, Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram, Steve Nyerere naye akaja akaachia comment. Unajua amecomment vipi? Iko hivi. Baada ya Haji Manara kuweka caption hiyo, Steve Nyerere akacomment, anasema umelazimisha picha mpaka da, na inawezekana umemlipa ili tu utukomeshe. Kumbuka kurudi, lakini ulisema utaongea tarehe 8 na usisahau huku Yanga moja. Ndivyo alivyoweza kucomment hivyo nani, Steve Nyerere. Lakini pia mtu mwingine ambaye alicomment ni Billnass. Billnass naye aliweza kucomment kitu ambacho ni cha ajabu sana sana sana. Lakini Billnass yeye aliweza kucomment akasema, basi hii picha unatamani uicrop uweke kwenye kitambulisho cha NIDA. Lakini pia Haji Manara aliweza kumjibu Steve baada ya Steve kucomment akasema kwamba umelazimisha picha mpaka da, na inawezekana umemlipa ili tu utukomeshe. Kumbuka kurudi, lakini ulisema utaongea tarehe 8 na usisahau huku Yanga moja. La Haji Manara naye akamjibu akasema, kwa hiyo wewe unapopiga na ile midemu yenye mishepu kama inajisaidia humo humo huwa unalipa? Ni swali ambalo aliweza kumuuliza Steve Nyerere. Haya bwana, lakini pia Billnass naye akacomment akasema, basi hii picha unatamani uicrop uweke kwenye kitambulisho cha NIDA. Haji naye hakumwacha salama Billnass, akamhashtag pale, lakini pia akamtag alafu akaandika kama wewe Billnass, kama wewe unavyotembea kama unavyotembea nako kale kapichu hey, cha pinki nasikia kapo mfukoni kwako unakapigia chafi ya daily. Haya bwana, ni moja kati ya comment ambazo pia wengine walicomment tu za kawaida hivyo, lakini mwingine anajiita It's Kisaka anasema ukija na corona I say comment nyingine bwana. Haya hivyo, kwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimetokea kupitia kwenye Instagram account ya Haji Manara, na ilivyo kawaida tu nikaona sio vibaya nikushirikishe picha zinaonekana kama hivyo. Bwana, nikukumbushe tu hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sports. Kama ndo mara ya kwanza unapata airtime kabisa kupitia chaneli yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, usiishie hapo, turn on notification, kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Sina la ziada, nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine.